Wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuzikonveti nafasi ni Young Africans, na sio tu kwenye kombe la mashindano, hata ukiangalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans once wanapokufungua wakihitaji kulihitaji jambo lao ni wakatili sana kwenye lango. Kwa hiyo binafsi Young Africans wana asilimia kubwa sana ya kuzikonveti nafasi ambazo wanazitengeneza kuwazidi Simba.
Kuelekea
Lakini kuna dalili ya Dube kuweza kuondoka na kiatu cha dhahabu.
Kwa hiyo Dube ndo mchezaji ambaye ni hatari zaidi kuliko Selemani Mwalimu.
Tunazungumzia uwezo wa kukonveti nafasi kwa kile ambacho anakipata katika kila game. Binafsi namuona Dube sasa hivi ile rhythm ya kufunga, manake unajua Simba wamepata mchekea, Mlandege ni timu dhaifu. Kwa hiyo hata ukiangalia approach ambayo wameingia nayo leo Mlandege, dakika 90 zimeongea kwamba kuna muda ni quality ndio imeamua Simba ashinde. Lakini
Mlanjize, hebu tuambie kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Mlandege, jinsi ambavyo unaweza kuona ulikuwa ni mchezo wa aina gani na upinzani wa Mlandege umeonekana au ilikuwa ni mchezo upande mmoja tu? Kwa upande wako namna gani umeona mchezo wenyewe?
Bonge moja la mechi Lugano, bonge moja la mechi ambayo binafsi kweli ulikuwa na hadhi ya nusu fainali. Ukiangalia namna ambavyo Mlandege wameiapproach game ya leo, ni kweli waliitaka mechi, ingawa ukiangalia level ya wachezaji wao, tunazungumzia kiwango quality ya wachezaji wa Mlandege na wa Simba, ndo utofauti ambao umekuja kuonekana kwamba unaweza ukawa na mpango mzuri pengine wa mechi, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo imeamua game. Lakini kiuhalisia ukiangalia Mlandege mchezaji mmoja mmoja kimbinu na kiufundi walitaka mechi, na siku zote mimi huwa nasema kwamba wachezaji wenye asili ya Kizanzibari wao ili wacheze mpira waruhusu wacheze mchezo wao, na wakishacheza mchezo wao manake una enjoy football na una enjoy ule mpira ambao binafsi sisi tunaopenda mpira tunatamani kila siku mpira uchezwe namna ambavyo umechezwa kwenye nusu fainali ya leo. Ukiangalia Mlandege walikuwa comfortable na namna ambavyo walikuwa wanapanga mashambulizi yao kuanzia kwenye build up, walikuwa wanapanga vizuri. Ukija kwenye eneo la progression walikuwepo pale kina Makame pamoja na Jaku, yule Ozil namba 40 ni kati ya midfield bora zaidi ambao binafsi nimeshuhudia pia. Nimeona jicho ambalo yuko nalo, scanning ambayo yuko nayo, tunazungumzia uwezo wa kuwa na press resistance kiufundi anao, ni kati ya viungo ambao binafsi namuona anaweza akacheza timu yoyote hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania ni ya bara na kaonyesha kile ambacho yuko nacho. Ukiangalia kwenye eneo la finish lilikuwa kidogo dhaifu, kwa sababu ulikuwa unaona hawapati lapsha nyingi sana mabeki wa Simba, lakini ukiangalia kuanzia kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la katikati, Mlandege wameonyesha kiwango bora sana kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili reaction ya coach Steven Barker alipofanya mabadiliko kumtoa Alassane Kante, hakuwa na mchezo mzuri kipindi cha kwanza, kumtoa Bashir Bajaber, kumtoa tena mchezaji gani alikuwepo pale, Morris Abraham. Unaona kabisa sasa ile krimu ambayo imeingia kipindi cha pili ndiyo ambayo huwa tunazungumzia regular starter ya mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Ukiangalia performance wise namna ambavyo aliingia Chama pamoja na Selemani Mwalimu dakika ya kwanza tu wakati wameingia, Almanusra wasababishe goli, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, utulivu wa Chama kwenye eneo la creation, akatoa pasi kwa Selemani Mwalimu, then akafunga Selemani Mwalimu goli la kwanza. Goli la pili Chama yule yule tena kwenye utulivu wake wa hali ya juu akampa Anicet Oura. Anicet Oura akamaliza kwenye neti ya Mlandege. Goli la pili. Goli la tatu Kwa Neo Maema, ukiangalia pia limetoka kwa Anicet Oura. Unaona kuna kuwa na pengine kwanza combination play nzuri kati ya hawa wachezaji kwenye eneo la mbele. Ndio maana unaona wakati kikosi ambacho kilianza kwenye kipindi cha kwanza ulikuwa huoni zile channels namna ambavyo wanacheza, ulikuwa huoni kabisa kuna rhythm ambayo ilikuwa inatengenezwa tofauti na kipindi cha pili. Simba wameonyesha ukubwa wao kwenye kipindi cha pili, na kipindi cha pili kimekuja ku equalize ile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa. Pengine sasa mnyama angeingia mitini, kwa sababu kulikuwa na kelele nyingi sana zinazungumzwa kwamba pengine mtu mmoja mkubwa anaweza akamkimbia mwenzake, lakini ukiangalia performance ambayo ametoa Yanga jana dhidi ya Azam, clean, wameshinda kihalali, wameonyesha performance bora. Performance ambayo wametoa Simba leo clean, wameshinda kihalali, ushindi mnono. Tunazungumzia, nishazungumza Lugano, magoli yakishafika matatu name ama yataje kama unavyotaka. Kwangu mimi nimechagua kipigo cha Mburukeni. Binafsi kuelekea dabi naona kuna dhama ambayo inaweza ikatokea, mmoja anaweza akalia kwenye dabi ya tarehe 29.
Nani ambaye anaweza kalia? Kwa sababu tumeona Yanga wamempasua mtu goli nyingi jana, maana yake timu ngumu kama Azam FC 2-1. Simba anashinda goli 3 kwa tabu sana. Huoni kama Simba wana ubutu wa kushambulia na Yanga huenda wana nafasi zaidi ya kufanya vizuri kwenye dabi?
Yaani Lugano Israeli aloshinda mbili ameshinda kwa kishindo, alafu aloshinda tatu ameshinda kwa tabu.
Ukubwa ukiangalia Mlandege ni timu ya daraja la chini kabisa ukifananisha na Azam. Kwa hiyo ukiangalia Simba kama alikuwa anapata shida kwa Mlandege, maana yake ni kwamba yaani Yanga kukutana na Azam ilikuwa ni dabi kweli kweli, lakini Simba ni kama timu ya kawaida.
Mlandege akikutana na timu za bara haijawahi kuwa mechi ya kawaida. Lugano alirejea kwenye mchezo wa robo finali, Singida Black Stars kakaa, Mlandege alitokea nyuma, si ndio? Maanake anaonyesha quality ambayo yuko nayo. Siku zote huwa tunazungumzia hapa kuhusiana na swala la kiwango cha Singida Black Stars, wachezaji mmoja mmoja, quality ya wachezaji ambao wapo pale Singida Black Stars wanacheza timu hizi kubwa tatu. Yanga anacheza, Simba anacheza, Azam FC anacheza. Mfano mzuri Duke Abuya ametoka pale, wapo kina Frank Assinki ametoka pale Singida Black Stars. Kwa hiyo Yes, Mohamed Damaro ametoka Singida Black Stars.
Damaro.
Kwa hiyo unapozungumzia Singida Black Stars ametoka kufungwa na Mlandege, huwezi kuona hiyo timu ni dhaifu. Umetoka kumuona Singida Black Stars amemfunga Simba kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA la msimu jana. Huwezi ukasema Mlandege ni timu dhaifu. Kwa hiyo hata ukiangalia approach ambayo wameingia nayo leo Mlandege, dakika 90 zimeongea kwamba kuna muda ni quality ndio imeamua Simba ashinde, lakini ukiangalia kwenye game plan namna ambavyo Mlandege waliingia vizuri na wamecheza vizuri, na unaona kwamba waliingia wakihitaji ushindi na kushindana kwelikweli. Kwa hiyo unaponiambia kwamba Simba wamepata mchekea, sioni kama kuna hoja ambayo binafsi naweza nikaenda nayo, kwa sababu ukizingatia Mlandege, yes, ni timu ambayo inatokea Zanzibar, lakini unajua hawa Mlandege ndo walimfunga Simba kwenye kombe la Mapinduzi kama sikosei, msimu wa 2022 2023, si ndio? Wakachukua kombe. Kwa hiyo sio timu ambayo ni unaweza ukaichukulia kawaida. Angalia level ya wachezaji mmoja mmoja na kile ambacho wamekitoa. Ni kweli walihitaji kufika hatua ya fainali.
Ni kama Simba kuna vikosi viwili, kuna kikosi kilitangulia, lakini kulikuwa na kikosi cha maamuzi kilikuwepo nje ya uwanja. Unaweza ukazungumzaje hasa wale ambao walikuwa wako bench na mpango wa mwalimu kuja kufanikiwa?
Kuna daraja kubwa sana kati ya wachezaji wa kikosi cha kwanza na wachezaji ambao wanatokea bench kwa Simba. Sio tu leo, hata ukiangalia game ilo ishe ile hatua ya robo finali ambao walicheza na Mwembe Makumbi, No, sio Mwembe Makumbi, walicheza na Mafunzo.
Mafunzo.
Kipindi cha kwanza walistruggle mpaka kipindi cha pili kina mwalimu alivyoingia wakashinda goli moja ambalo liliwapeleka hatua ya nusu fainali. Hata ukiangalia wale wachezaji ambao wameanza leo kina Morris Abraham, kina Bashiri, yes, ni promising player, lakini once unapotaka timu ipate matokeo, wachezaji wa maamuzi kwenye kikosi ambacho kina cha pili ya Simba, kuna daraja kubwa sana ya viwango vya wachezaji. Naamini pia hii ni platform pengine imeanza kuwaamsha, imewapa green light hawa wachezaji ambao wanatokea benchi, kwa sababu unaweza ukakaa benchi kwa muda mrefu pia hata benchi pia likakusahau. Binafsi naona kuna daraja kubwa sana, kubwa mno kwa wachezaji ambao wanaanza Simba na wachezaji ambao wanatokea benchi.
Mwalimu Selemani Mwalimu ana magoli mawili, Dube ana magoli mawili. Ni kama sasa vita vya mfungaji bora wa mashindano ya Muungano imeibuka tena hapa. Wewe unaonaje?
Na hiyo na vita pia hawajawahi kuwa na hawajawahi kwenda vizuri hawa mapacha wawili Yanga na Simba, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kwa Dube anafunga anavyotaka, ukimwangalia naye Selemani Mwalimu kila akipata mechi anafunga anavyotaka. Binafsi naona kuna aidha mmoja anaweza akaibuka mfungaji bora ama wakafungana kulingana na muktadha wa mchezo wenyewe wa kuelekea dabi, lakini kuna dalili ya Dube kuweza kuondoka na kiatu cha dhahabu.
Kwa hiyo Dube ndo mchezaji ambaye ni hatari zaidi kuliko Selemani Mwalimu.
Tunazungumzia uwezo wa kukonveti nafasi kwa kile ambacho anakipata katika kila game. Binafsi namuona Dube sasa hivi ile rhythm ya kufunga, manake unajua kufunga ni kama tabia fulani Lugano Israel. Yaani kadi unavyozidi kufunga ndivyo ambavyo ile tabia inazidi kujijenga, inazidi kujijenga, inazidi kujijenga, mwisho wa siku inajenga mazoea. Kwa hiyo ukimwangalia kwa Dube, yes, unaona kabisa kufunga kwake imekuwa sio swala tena ambalo la kujiuliza mara mbili mara tatu. Selemani Mwalimu sio kwamba hafungi, yes, anafunga, lakini nafasi nyingi sana ambazo anazipata mpaka kufikia kwenye kuikonvert ile nafasi ndicho ambacho nazungumzia. Kuna uwezekano wa Dube kuwa mfungaji bora wa mashindano ya Muungano kumzidi Selemani Mwalimu, ingawa lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu hawa ni wachezaji, ni timu mbili ambazo zinakutana kwa wachezaji ambao pia wanashindania kiatu cha dhahabu.
Timu gani ambayo ina usahihi hasa wa kufumania nyavu kati ya Simba na Yanga?
Yanga mechi ya kwanza alitoka na ushindi wa magoli ni 5-6 dhidi ya Mwembe Makumbi, yalikuwa 4, si ndio? Mechi ya pili wakatoka na ushindi wa magoli 2-1, si ndio?
Dhidi ya Azam.
Dhidi ya Azam magoli 6. Simba mechi ya kwanza walishinda goli 1.
Goli moja.
Mechi ya pili wameshinda goli 3. Wana goli ngapi? Wana goli 4. Maana yake wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuzikonveti nafasi ni Young Africans, na sio tu kwenye kombe la mashindano, hata ukiangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, Young Africans once wanapokufungua wakihitaji kulihitaji jambo lao ni wakatili sana kwenye lango. Kwa hiyo binafsi Young Africans wana asilimia kubwa sana ya kuzikonveti nafasi ambazo wanazitengeneza kuwazidi Simba.
Kuelekea kwenye dabi sasa ya Muungano, maanake kuna dabi nyingine ambayo ni ya ligi. Hebu tuangalie dabi ya Muungano, na ione itakuwa dabi ya aina gani na itakuwa na tension kiasi gani, kwa sababu kuna dabi ya kwanza alafu kuna dabi ya pili ambayo itakuwa ni ya ligi. Tuanze hiyo hiyo ligi, dabi ya Muungano kwa tumalizane nayo. Nani ambaye unahisi anaweza kawa bingwa wa Muungano? Ni Simba, ni Yanga? Kwa ufupi.
Dabi haijawahi kuwa rahisi na haijawahi kuleta, yani tunazungumzia muktadha wa mechi rahisi kiasi hicho. Lugano Israel, kwa kifupi kidogo nikukumbushe zile dabi za Mtani Jembe, si ndio? Pamoja na kuwa na dabi za ligi, lakini bado kulikuwa na dabi ya Mtani Jembe na ilikuwa inaleta taswira kubwa sana na ilikuwa inaleta ushindani mkubwa. Binafsi naona dabi bora sana Kwenye dabi hii ya Muungano, kwa sababu kila timu ime upgrade, kila timu imekuwa na uwiano mzuri sasa hivi. Nazungumzia performance wise, imetengeneza mazingira mazuri ya kutoa ushindani ndani ya kiwanja. Binafsi naona kuna mmoja kwenye dabi hii ya Muungano anaweza akakaa.
Kama unakumbuka kwenye ligi Yanga alipeleka mchezo wa ligi Zanzibar, na Simba walifunga goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi. Unaona mazingira ya Simba, huenda uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar ukawa na bahati kwa Simba na wakaona kabisa katika dabi hii huenda Simba akaibuka na ushindi.
Uwanja haujawahi kuwa bahati kama huwezi kutoa performance bora kiwanjani na wachezaji wako wakatoa kiwango cha 100% cha kujituma. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa umeuzoea uwanja wako vizuri sana, lakini mpinzani akaja na approach nzuri, ama unaweza kuuzoea uwanja vizuri sana, mpinzani wako akaja na approach nzuri, then akafanyaje? Akakufunga. Kikubwa Simba Sport ikumbuke kwamba ilikuwa mbele ya matukio mengi kwenye mchezo wa kwanza wa dabi ambao walicheza Machi 8 pale New Amaan Complex, lakini sio mchezo ambao huu unaofuata. Ule mchezo uliokwisha ni ule, na huu mchezo ambao unafuata ni michezo miwili tofauti. Na ukiangalia Yanga pia namna ambavyo imebadilika, namna ambavyo wanacheza wakiwa wana mpira na wakiwa hawana mpira, ni Yanga mbili pia tofauti. Kwa hiyo binafsi Simba isiingie na mentality wise ya mechi ya kwanza, hilo la kwanza. Lakini Yanga pia nayo isiingie na mentality ya kwamba alishawahi kuifunga mara 6 mfululizo Simba. Simba ni Simba tofauti na zile ambazo Young Africans ameshawahi kuzifanyaje, kuzifunga, hasa hasa chini ya kocha Steven Barker.
Asante sana.
Asante.